Mheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, nimalizie kwa kutoa wito kwa wakulima kujenga utamaduni wa kujiwekea akiba ya chakula cha kutosha kwa mwaka mzima. Na hapa nataka niungane na wakuu wa mikoa wa Nyanda za Juu Kusini kutoa wito kwa wakulima kujiwekea chakula cha kutosha kwa mwaka mzima. Hali za hewa zetu dunia nzima sasa hazieleweki. Msimu mnaotegemea mvua itakuja haiji, inakuja katikati pale ambapo wakulima hawakujipanga kufanya kilimo. Kwa naomba mkae tayari, saa yoyote mvua inapodondoka, wataalamu wa ugani muwaelekeze wakulima jinsi ya kuzitumia mvua hizo, jinsi zinavyokuja. Kwa nitoe wito sana wakulima, mfate hayo, lakini mjiwekee chakula cha kutosha. Ule utamaduni kwamba nakula naweka kidogo nitauza, nitakuja kula tena mbele nitavuna, sasa hivi hauna hakika. Bora uvune, lakini una akiba ghalani, utauza akiba iliyopo, uweke vipi ambavyo utakuwa unavivuna. Kwa hiyo wito wangu kwenu ni huo, na nataka niseme kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA, mkauze kile ambacho cha ziada kinachotakiwa kuuzwa, mwende mkauze huko, na bei tumeiweka kuwa ni nzuri, ili kuwaepusha na wale wanyonyaji wanaokuja kuchukua mashambani kwenu. Kwa upande wa serikali, tunataka ifikapo 2030 tuwe na uwezo wa kuhifadhi chakula tani milioni 3 ndani ya nchi yetu. Sasa hivi tunahifadhi chakula kidogo sana, lakini huko mbele tunataka tuhifadhi tani hizi ili ziweze kutusaidia nyakati za dharura, lakini pia Tanzania tuwe tunafanya kilimo biashara. Ndugu zangu wa Mbeya na Nyanda za Juu Kusini, baada ya kusema yote hayo marefu, sasa natamka rasmi kwamba maonyesho ya kilimo na maadhimisho ya sherehe za wakulima, wafugaji na wavuvi Nane Nane kitaifa na kimataifa hapa Mbeya kwa mwaka huu wa 2023 sasa yamefungwa rasmi.